Siku ya leo tumefika hapa Mbagala kwa mtoto Amos Gabriel na mzazi wake kwa maana ya mama yake. Tumefikia hatua nzuri ya kuwashukuru wadau. Nasema tumefikia hatua nzuri ya kuwashukuru wadau kwa sababu wengi sana wamejihusisha katika kuhakikisha Amos Gabriel anarudi katika hali yake ya kawaida. Na hapa mnapomuona anaendelea vizuri sana, kwa maana ya vidonda alivyokuwa navyo sasa vinaendelea vizuri, na ameshaweza kufanyiwa vipimo na hospitali ya Muhimbili kwa maana ya Moi. Lakini nianze kwa kuwashukuru sana madaktari wa Moi, hasa Dr. Ruta ambaye yeye ndio amekuwa akishughulika naye kwa karibu, lakini manesi wote na wote madaktari ambao wamejishughulisha na matibabu yake kwa hapa nyumbani kwa maana ya Tanzania. Lakini tangu taarifa zake zilipotoka, na mimi kama mmojawapo wa hao wadau tulijaribu kuhamasisha michango ili watu wajitolee, na katika kujitolea huko kwa kweli wametoa kwa kiasi kikubwa, na sisi tumejaribu kwa kiasi tulichoweza, na sasa tumefikia hatua ambayo mtoto wetu ataweza sasa kwenda India kwa ajili ya matibabu zaidi, na tumeshafanya mawasiliano na watu wa India kwa maana ya hospitali ya India ambayo itaweza kumsaidia yeye aweze kurudi katika hali yake. Lakini sote tunafahamu matibabu yanahitaji pia maombi, na ndio lengo hasa la sisi kuwepo hapa na kuzungumza na umma wa Tanzania kwa ajili ya maombi. Huyu kijana anahitaji maombi ili Mungu amponye, lakini kwa kutumia mikono ya hao madaktari tunatamani arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini la pili ni kwamba kwa sababu ni matibabu na yatachukua muda mrefu kidogo, tumefanya hivyo leo, japokuwa safari ni tarehe 3 mwezi wa 3. Tumefanya hivyo leo ili Watanzania wafahamu kwanza kwamba michango yao imefanya kazi, lakini la pili kwamba bado tunaendelea kuhitaji mchango wao kwa sababu safari inaanza Jumapili, lakini bado kuna uhitaji mkubwa sana wa mchango kwa ajili ya Amos Gabriel ili aweze kupata matibabu ambayo ni mazuri.
Mi sina mengi ya kusema, ila nachotaka tu niseme ni asante. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson, na nawashukuruni sana Tulia Trust na pia na wadau wote walioweza kunisaidia na waliotoa michango yao. Asanteni sana, nataka niwashukuru. Mungu awabariki na aongezee baraka katika kile mlichotoa hichi kidogo, awape zaidi ya hapo mlichopata. Nachotaka niseme tu ni asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.